Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqh, kitabu cha Safinatun Naja, tumefika katika faslu inayosema faslun, hiki ni kigawanyo, alisti'anatu, kutaka usaidizi, li arba'i khisalin, kwa mambo manne ama iko vigawanyo vinne. Mubahun, kuna namna inaruhusiwa, wa khilafu al-aula, na ni kinyume, na kuna kigawanyo inaitwa kinyume ya bora, wa makruhun, na kuna sampuli inakuwa ni makruh, wa wajibatun, na kuna sampuli inakuwa ni lazima. Falmubahu, ile inakuwa ni mubah, hiya taqribu almai, nao ni kukurubishiwa maji, kumwambia mtu akuletee maji karibu, hii ni mubah, inafaa. Wa khilafu alaula, na kinyume ya bora, hiya sabbu almai ala nahwi almutawaddi, nao ni kutaka msaada mtu akumiminie maji wakati unapotawadha ama unapooga. Ikiwa ni dharura inaruhusiwa, lakini kutu kwa ajili tu mtu atunimiminie itakuwa ni khilafu aula. Walmakruhu, walmakruhatu, na makruhu liman yaghsilu a'dha'ahu, ni kwa yule mtu anayemosha viungo wake, na utake mtu akuoshe wakati kutawadha, onyesha mikono bosi, mtu akumiminie maji na akuoshe, hiyo ni kinyume cha hiyo, ni makruhu. Walwajibatu, na yenye kupasa, hiya lilmaridhi, ni kwa lilmaridhi, ni kwa mgonjwa. Mtu ni mgonjwa hawezi, atasaidiwa, ni lazima amsaidie katika kutawadhi. Andal ajzi, wakati kiwa ameshindwa, hawezi kuinua lekeni, hawezi kujiosha, basi utamuinulia, utamosha mpaka umtawadhishe umalize. Lakini kama si mgonjwa, itaingia katika hizo hukumu tatu. Ima itakuwa ni makruhu kutaka kuoshwa viungo, itakuwa ni khilafu aula katika kutaka kuoshwa viungo, ni makruhu kwamba liman yaghsilu a'dhahu, mtu anayemuosha, na itakuwa ni khilafu aula ni kumiminiwa maji, na mubah ni kumwambia mtu tu akusongezee maji karibu ambapo kwamba ako mbali. Faslu ni kini kigawanyo. Al-amwalu allati, mali ambayo kwamba talzamu fiha zakatu, inalazimu ndani yake zaka, sitatu anwa'in, ni sampuli sita. Mali ambayo kwamba ni lazima utolee zaka yako sampuli sita. An-na'amu, kwanza ni wanyama wa kulelewa nyumbani, wale maarufu mbuzi, kondoo, ngamia na ng'ombe. Wanaqdani, na fedha na dhahabu. Walmuasharatu, na zenye kutolewa fungu la kumi. Tutaeleza zinatolewa fungu la kumi vitu gani. Wa amwalu tijarati, na mali ya biashara. Wawajibuha, na wajibu inayopasa katika mali ya biashara, rubu ushurin qimati urudhi tijarati, rubu ushrin ni robo ya fungu la kumi, qimati urudhi tijarati, bei ya ile mali ya biashara. Warikazu, na vile vile mali ya rikaz, ambayo mali yamezikwa zamani, mali ambayo kwamba amezikwa kwa jahilia, ukiapata umefukua shimo ukakuta mali yale yanaitwa rikaz ama yanaitwa dafina, yale pia nao anatolewa fungu la kumi, anatolewa zaka. Wal ma'dinu, na maadini, kenda kufukua fedha, kufukua dhahabu, ile vitu vya maadini ambayo kwamba thamani zinatolewa fungu la kumi, zinatolewa zaka pia. Kwa hizo ndio vitu ambavyo kwamba natolewa zaka. Kwanza ni annamu, wanyama na fedha na dhahabu ambao kwamba zinatumika katika pesa, ndio kusema anakdani. Wal muasharat, na zenye kutolewa fungu la kumi, na mali ya biashara na rikazi, yani dafina, yale mali yaliyozikwa zamani na maadini. Akaendelea kusema faslu ni kini yajibu saumu Ramadhana, yapasa kufunga mwezi wa Ramadhani, biahadi umuri alkhamsati, kwa moja ya mambo matano. Ahduha, ya kwanza wapo, bikamali Shaabana 30 yauman, ni kukamilika Shaabani siku 30. Wathaniha, na la pili, biruyati lhilali, ni kwa kuuona mwezi, fi haqi man raahu, kwa haki ya yule aliye kwamba ameuona. Yule aliouona ni lazima kwake kufunga, wa in kana fasikan, hata kama ni fasik. Wewe umeuona, lazima wewe kwanza ufunge. Wa thalithuha, na ya tatu, bithubutihi fi haqi man lam yarahu, ni kwa kuthubutu kwa yule ambaye kwamba hakuuona, biadli shahadatin, kwa uadilifu wa shahada. Wewe hukuuona, lakini mtu mwaminifu, mtu ambaye kwamba ana aminiwa, mtu ambaye kwamba anastahiki, akauona mwezi na akatoa ushahidi Kwamba mimi nimeuona, mimi na mtu fulani akaapa, basi ni lazima ufunge. Warabiuha biikhbari adlin riwayatin mawthuqin bihi, biikhbari adlin, kwa kutolea habari mwadilifu, riwayatin, riwaya mawthuqin bihi, yenye kuaminiwa, riwaya ambayo kwamba haina shaka, sawaun waqa'a fi qalbi, sawa sawa imetoka katika moyo, sidquhu, ukweli wake, amla, ama haukutoka. Mtu ambaye kwamba ni mwaminifu, watu ambao kwamba wanaaminiwa kazi yao kuthibitisha mwezi, wakaufuatilia mwezi wakatoa habari kwa mwezi umeonekana, ni lazima ufunge, uamini au usiamini. Au ghairi mawthuqin bihi, ama mtu ambaye kwamba haaminiwi, in waqa'a fil qalbi sidquhu, ikitoka katika moyo wake ukweli wake. Umemwamini mtu ambaye kwamba si mtu ambaye kwamba unamjua, mfano ni mtu tu ambaye kwamba anajulikana tu mtu fulani na hana tabia za urongo, akatoa habari ukaona kweli huyu jamaa hawezi kusema urongo, basi nakupasa. Lakini huyu jamaa alivyo sisi hatumuelewi, umeona ni mtu tu hapa pengine ni mrongo. Kwa hiyo haikutuka moyo wako, na yeye mtu mwenyewe si mauthuqi bi. Mauthuqi ni yule mtu ambaye kwamba ameaminiwa kwa kukata, ule lazima ufunge. Lakini kama si mauthuq, sio lazima ikawa moyo wako haujakubali habari kani kweli. Wa khamisuha bidhanni dukhuli ramadhana bilijtihadi, wa kudhania kuingia Ramadhani kwa kujitahidi, fi man ishtabaha alayhi dhalika, kwa yule ambaye kwamba amedangamana haelewi, akajitahidi akakuta kwa Ramadhani imeingia, basi atayafunga. Ikawa amepata Ramadhani itakuwa imesihi, kama ikuwa bado Ramadhani ile saumu atailipa inshallah. Mpaka hapa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.